Naam, marahaba mwanafunzi, shukrani za dhati. Asante sana watazamaji kwa kuchagua na kuienzi runinga ya KU. Bila shaka kumbuka kwamba ni kila siku ya Jumatano hapa tunakutana kwenye somo la Kiswahili. Mwanafunzi wa darasa la saba, ningependa nikupe makaribisho ya kipekee kwa sababu leo ni siku yenu. Kumbuka kwamba kama ilivyo desturi kila siku ya Juma hapa kwenye KUTV, bila shaka tunakuwa na kipindi cha Elimu Live, na leo ni siku ya Kiswahili, kwa hivyo nakukaribisha sana. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Aprili mwaka ni 2021, karibu sana kwenye kipindi cha Elimu Live. Kwa hivyo mwanafunzi wa darasa la saba, leo hii ningependa tuweze kukumbushana mambo machache ambayo si mageni sana katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo karibu sana. Kumbuka ya kwamba hapa tunapatikana hata kwenye mitandao ya kijamii. Tuma ujumbe wako, maswali yako, bila shaka nitapitia moja kwa moja na nitaweza kujadili na kupitia na kujibu maswali yako. Mwanafunzi wa darasa la saba, somo letu la leo, mada kuu nimelipa ni sarufi. Kisha tuna mada ndogo ambayo tunaenda kuzungumzia udogo, wastani na ukubwa wa nomino. Kwa hivyo asante sana kwa kuingia kwenye somo. Chukua kitabu chako papo hapo ulipo, hakikisha kwamba unaandamana nami hadi tamati. Ni tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa Aprili mwaka wa 2021. Somo letu leo ni somo la Kiswahili, darasa ni la saba. Kisha tuna sarufi, ukubwa, udogo na wastani wa nomino. Kwa hivyo tunaenda kushughulikia swala hilo kwa kina siku ya leo. Kwa hivyo mwanafunzi, hapo ulipo nyumbani, jambo la kwanza ambalo tutaweza kupitia kwanza kwa kina ni kukufanya hapo ulipo uweze kuelewa maana ya ukubwa, maana ya udogo na wastani. Ukishaelewa maana ya ukubwa, maana ya udogo na wastani, basi tutakuwa tunaandamana vyema. Kwanza kabisa tutaanza kwa kuelezea maana ya udogo. Je, udogo ni nini? Tunaporejelea udogo wa nomino. Je, udogo ni nini? Kwa hivyo tuna udogo, kisha tuna ukubwa na wastani. Tuna udogo, ukubwa na wastani. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba hapo ulipo unaandamana nami. Na mwanafunzi, kwa hivyo hapa tunataka tuzungumzie swala la udogo. Udogo ni majina ya hali ya kudunisha. Tunapopeana sifa katika nomino, tunajua kwamba nomino ni neno linalotaja jina la mtu, kitu, hali au mahali. Na tunapoweka kudogosha au kudunisha, basi tutasema nomino iko katika hali ya udogo. Kwa hivyo ni majina ya hali ya kuzipa nomino sifa za kudogosha au kudunisha. Kwa hivyo udogo, kuzipa nomino hali au sifa za kudunisha au kudogosha. Namaanisha kudunisha, yani tunapozungumzia kudunisha kutokana na neno duni, jambo ni duni, halina thamani. Kwa hivyo tunadunisha, tunaliweka liwe katika hali ya udogo. Kisha tuna sifa ya ukubwa. Sifa ya ukubwa, mwanafunzi, ni kuzipa nomino sifa kubwa kuliko jinsi nomino zenyewe zilivyo. Kuzipa nomino sifa za ukubwa kuliko kawaida. Kwa hivyo hapa ni kuzipa nomino sifa za ukubwa Kuliko kawaida. Kuzipa nomino sifa za udogo kuliko kawaida. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaweza kueleza kwa ufasaha udogo, ukubwa, na kisha tunarudi katika wastani. Na wastani, mwanafunzi, wastani ni hali ya kawaida ya nomino. Hali ya kawaida ya nomino. Kwa hivyo mwanafunzi, tunaenda kupitia mambo haya moja baada ya nyingine. Tunaenda kupitia maneno haya moja baada ya nyingine, na jambo ambalo nitapenda pengine kusisitiza ni kutambua jinsi ya kubadilisha maneno haya au nomino hizi kwa njia ya kutoka katika ukubwa hadi udogo, na sheria ambazo zinastahili kutumika tunapobadilisha katika hali ya ukubwa na udogo. Kwa hivyo tutaanza na namna ya kwanza ya kubadilisha maneno katika hali ya ukubwa, kisha hatimaye tutakuwa na hali ya udogo. Kumbuka kwamba kuna mapeperusho ya moja kwa moja kupitia mtandao wa Facebook. Hakikisha kwamba unatuma ujumbe wako hata kwenye nambari za WhatsApp zinazopita kwenye kiwambo chako hapo. Hakikisha kwamba unatupa ujumbe wako, nasi nitapitia hapa moja kwa moja, na ikiwa una swali usisite kuwasilisha swali lako. Jambo la kwanza, majina yanayoanza kwa herufi U, herufi ma na herufi na. Kwa hivyo jinsi ya kubadilisha nomino katika ukubwa. Jinsi ya kubadilisha nomino katika ukubwa. Kwanza, majina yanayoanza kwa herufi ma, na au tuna herufi u. Majina ambayo yanaanza kwa herufi ma, na au u. Kwa hivyo mwanafunzi, ili uweze kupata ukubwa wa maneno haya, nitakupa mifano kadhaa, kisha utatafuta mifano zaidi. Tuna wastani na ukubwa. Hapa ni wastani. Nakumbuka tulisema kwamba wastani ni hali ya kawaida ya neno. Kisha tuna hali ya ukubwa. Tuna wastani na tuna hali ya ukubwa. Wastani kwa mfano neno mtoto. Neno la kwanza au nomino ya kwanza ni mtoto. Mtoto, neno lenyewe linaanza kwa herufi ma. Neno mtoto linaanza kwa herufi ma. Neno jingine ni ndovu. Ndovu. Neno ndovu. Ma na. Kwa hivyo ili uweze kubadilisha sentensi katika hali ya ukubwa, mwanafunzi, hakikisha ya kwamba unafanya kuondoa au kudondosha. Unadondosha herufi hizi ma, na na u. Ikiwa neno linaanza na ma na u, unadondosha herufi hizi ili kupata ukubwa wa nomino hizo. Namaanisha nini? Neno mtoto tunadondosha herufi ma, kisha tunabaki na toto. Tumepata ukubwa wa neno hilo. Neno ndovu tunadondosha herufi na, tunabaki na dovu. Neno jingine ni mkono. Tunadondosha herufi hiyo, tunabaki na kono. Natumai ya kwamba tumepata kuelewana hapo. Tuna maneno kama vile ng'ombe, unabadilisha, unadondosha herufi ma, unabaki na gombe. Kwa hivyo hiyo ndio namna ya kwanza au njia ya kwanza ya kubadilisha maneno katika hali ya ukubwa. Haya, moja kwa moja tuende katika hali ya pili, namna ya pili ya kubadilisha maneno katika hali ya ukubwa.
Majina yanayoanza na ki au cha, silabi ki au cha. Majina haya hupoteza silabi hizo za ki au cha na kupachikwa ji. Nitarudia. Majina ambayo huanza kwa herufi au silabi ki au cha, tunapobadilisha katika hali ya ukubwa, tunadondosha au tunaondoa ki na cha ili kupata ukubwa wa neno hilo. Kwa hivyo nitaandika hapa majina, namna ya pili, majina yanayoanza kwa ki au cha hudondoshwa na kupachikwa ji ili kuunda ukubwa. Kwa hivyo tuna wastani hapa na tuna ukubwa. Nataka ufuate mifano yangu ili uweze kuelewa zaidi. Ufuate mfano wangu ili uweze kuelewa zaidi. Namaanisha ya kwamba mwanafunzi, mfano wangu wa kwanza pengine ni neno kiti. Neno kiti. Neno ni kiti. Mfano wa pili, kitanda. Kitanda. Mfano wangu wa tatu pengine neno kichwa, neno chumba. Kichwa, chumba. Mifano hii natumai ya kwamba ni mifano ambayo imetosha. Kwa hivyo kiti, jinsi nilivyodokeza mwanafunzi, unadondosha ki. Unadondosha ki, ki na cha. Kisha unapachika ji mwanzoni mwa neno hilo ili kuunda ukubwa. Hapa basi tupate maana ukubwa wake. Kiti, tukishadondosha ki, tutapata jiti. Sasa tunapata hali ya ukubwa. Ukubwa, kiti chenyewe ni kikubwa zaidi kuliko hali ya kawaida. Kisha kitanda tutapata jitanda. Aha. Kichwa, jichwa. Chumba itakuwa ni jumba. Kwa hivyo hii ni namna bora ya pili ya kubadilisha nomino kutoka hali ya wastani au kawaida hadi hali ya ukubwa. Namna ya kwanza nilivyodokeza hapo ni kwamba maneno ambayo huanza kwa herufi ma, na na u, tunadondosha ma na u ili kupata ukubwa. Namna ya pili tumesema ya kwamba maneno ambayo huanza kwa ki au che, unaondoa ki na cha ili kupachika ji kuunda ukubwa. Asante, tuendelee basi kwa pamoja. Kumbuka kwamba nilivyodokeza kwamba tunapeperusha matangazo haya au masomo haya kwenye kipindi cha Elimu Live moja kwa moja kupitia mtandao wa Facebook. Hakikisha kwamba unatuma ujumbe wako kwenye nambari ya WhatsApp ambayo unaipata pale au nambari kupitia mtandao wa Facebook basi, na ujumbe wako ukinifikia basi nitaweza kusoma na maswali yako yote pia nitaweza kuyajibu. Twende kwenye eneo la tatu, namna ya kubadilisha katika hali ya ukubwa. Namna ya tatu ya kubadilisha neno katika ukubwa. Namna ya tatu mwanafunzi, maneno yanayoanza kwa u, herufi u. Maneno yanaanza kwa herufi u na mu au ma kisha mwa. Silabi mbili hupoteza herufi za kwanza kisha hupachikwa g. Wacha nirudie ili tuweze kuelewa zaidi. Maneno ambayo huanza kwa herufi u, ma au mwa. Maneno haya huenda yakawa na silabi mbili au zaidi. Hupachikwa g au ju ili kuunda ukubwa. Wacha niandike Kwa hivyo namna ya tatu, maneno yanayoanza kwa mu, ma, u au mwa na yenye silabi mbili hupachikwa silabi hizo hudondoshwa, herufi hizo hudondoshwa na kupachikwa g au juu, kupachikwa g au juu kuunda ukubwa. Tuna wastani na ukubwa. Nataka unielewe mwanafunzi, tuna wastani na ukubwa. Maneno haya huanza kwa u, mwa au ma. Tunadondosha u, mwa au ma, na kumbuka kwamba maneno haya pia huwa na silabi mbili. Tunadondosha maneno haya, herufi hizi ili kuunda ukubwa. Wacha tupate mifano. Kwa mfano neno mti. Neno ni mti. Mti ni neno lenye silabi mbili. Neno ni mti. Silabi ya kwanza ni m, kisha silabi ya pili ni ti. Silabi mbili. Neno jingine ni mto. Mto. Silabi ya kwanza ni m, silabi ya pili ni to. Kisha tuna uso. Uso. Silabi ya kwanza ni u, silabi ya pili ni so. Kisha moyo. Moyo. Neno jingine hapa moyo. Silabi ya kwanza ni mo, kisha silabi ya pili ni yo. Kumbuka kwamba nilisema unapotaka kubadilisha katika ukubwa unadondosha au unaondoa ma, u au mwa, kwa mfano mwana, kisha unapachika ji au ju kuunda ukubwa. Kwa mfano neno mti, tunaondoa ma, tunapata gt. Tunadondosha ma, tunapachika g kuunda ukubwa gt. Neno la pili ni mto, tunadondosha ma, tunapachika g na kuwa ni jito. Neno la tatu ni uso, tunaondoa u, tunapachika juu, tunapata juso. Nilisema ya kwamba tunapachika ji au juu. Kisha moyo inakuwa ni joyo, mwana inakuwa ni jana. Kwa hivyo hii namna mboga sana ya kutambua ukubwa wa nomino. Haya mwanafunzi, shukrani za dhati kwa kuendelea kufuatilia mafunzo haya. Twende katika namna ya nne ya kubadilisha maneno katika hali ya ukubwa. Kumbuka kwamba kuna mifano tu mingi, lakini nimeteua baadhi ya mifano ili tukukufanya hapo nyumbani uweze kuelewa maswala yanayohusu ukubwa, udogo na wastani wa nomino. Namna ya nne, maneno yanayoanza kwa G. Maneno haya mwanafunzi huongezewa G mwanzoni ili yawe katika hali ya ukubwa. Maneno haya yanayoanza kwa G tunaongeza tu G mwanzoni ili kuunda ukubwa. Natumai hapo imeeleweka. Kwa hivyo namna ya nne, maneno yanayoanza kwa G huongezwa G ili kuunda ukubwa. Tunaongeza G ili kuunda ukubwa. Nitatoa mifano wastani na Ukubwa. Kisha tutakapofika mwisho pale nitakuelezea namna ya kubadilisha maneno katika udogo. Baada ya kutambua ukubwa, nitakuelezea namna ya kuelezea udogo wa maneno. Kwa hivyo mifano hapa tuna wastani na tuna ukubwa. Tuna wastani na ukubwa. Kwa mfano neno jicho limeanza kwa G. Neno jino limeanza kwa G. Kisha tuna neno jiwe, pia neno hili limeanza kwa G. Mwanafunzi, maneno haya natumai ya kwamba hapo nyumbani sasa unaweza ukaelewa na kutambua namna ya kuyabadilisha katika hali ya ukubwa. Kwa sababu gani? Nimedokeza vizuri nikasema ya kwamba unapachika G ili kuunda ukubwa. Hivyo basi nikitoa mifano hii, mifano michache hapa, jicho unaongeza G inakuwa jijicho. Unaongeza G ili kuunda jijicho. Bila shaka ni rahisi sana. Ukubwa na udogo ni swali ambalo ukikutana nalo kwenye mtihani huna sababu ya kuanguka swali hilo. Neno tuna jino, basi tunapachika G tena kuunda ukubwa. G, jino. Jiwe tunapachika tena G inakuwa ni G, jiwe. Jijiwe. Asante mwanafunzi hasa wa darasa la 7. Tunaendelea tu kupitia masuala ya ukubwa na udogo wa nomino. Hakikisha kwamba unaandika matini, unaandika mambo haya ili yaweze kuwa ya manufaa kwako hapo nyumbani, hususan ikizingatiwa kwamba shule zinakaribia kufunguliwa hivi karibuni, licha ya changamoto ambazo tunapitia kwa sasa. Kwa hivyo mfano mwingine pengine ni neno jembe, jijembe, neno jani, jijani. Unapachika tu ji hapo mbele kisha unapata ukubwa wa neno hilo. Haya mwanafunzi, tusenge mbele basi. Namna ya tano, jinsi ya kubadilisha maneno katika hali ya ukubwa. Namna ya tano, maneno yasiyo na kiambishi maalum mwanzoni hupachikwa ji ili kuunda ukubwa. Maneno yasiyo na kiambishi maalum. Namaanisha nini kiambishi maalum? Kiambishi maalum tumerejelea u, mwa, hivi ni maalum, ni maneno ya aina yake, maneno ya kipekee. U, mwa tunabadilisha, lakini kuna maneno ambayo hayana kiambishi maalum. Hapa hiki ni kiambishi maalum, u, mwa, na, cha, ki, tunadondosha, kuna kudondosha na kuunda ukubwa. Lakini hapa sasa tuna rejelea katika hali ya maneno au majina yasiyo na kiambishi maalum. Tunapachika ji mwanzoni. Nitakuleta polepole ili uweze kuelewa jinsi ya kutambua maneno haya yasiyo na kiambishi maalum. Kwa hivyo na ya tano hapa, nambari ya tano, jinsi ya kubadilisha katika ukubwa. Namna ya tano, tuna maneno yasiyo na kiambishi maalum. Maneno yasiyo na kiambishi maalum hupachikwa ji ili kuunda ukubwa. Maneno yasiyo na kiambishi maalum hupachikwa ji ili kuunda ukubwa.
Kwa hivyo nataka sasa nikufanye uelewe zaidi. Kwa mfano tuna sehemu ya wastani na ukubwa. Wastani na ukubwa. Mfano wa kwanza ni neno gari. Neno gari. Neno gari halina kiambishi maalum. Kwa mfano u, ma, na, cha, ki na kadhalika. Kisha tuna neno meza, bahasha na kadhalika. Kwa mfano tuongezee yai, samaki, neno yai, kisha tuna neno samaki. Neno yai na neno samaki. Jinsi nilivyodokeza ni kwamba maneno haya unapachika tu ji mwanzoni na utakuwa tayari umeunda ukubwa. Unapachika ji mwanzoni na tayari utakuwa na ukubwa wa neno hilo. Mfano mzuri, neno gari, tutaandika g kisha inakuwa jigari. Neno gari tunapachika g inakuwa ji gari. Meza, jimeza. Bahasha, jibahasha. Yai, jiyai. Kisha samaki, ji samaki. Bila shaka gari jigari, meza jimeza, bahasha jibahasha, yai jiyai na msamaki jisamaki. Maneno haya hayana kiambishi maalum mwanzoni, kisha tunapachika tu ji ili kuunda ukubwa. Natumai ya kwamba hapo imeeleweka vyema namna ya tano ya kuunda nomino kutoka hali ya kawaida au wastani hadi hali ya ukubwa. Asante. Tuendelee. Nakumbuka kwamba tunapozidi kuendelea ujumbe wako ukifika hapa bila shaka nitakuwa nikizisoma moja kwa moja. Asante. Asante. Tuendelee basi. Majina yanayoanza kwa mwa hubandikwa ja mwanzoni mwa majina hayo. Majina yanayoanza kwa mwa hudondoshwa mwa, kisha tunapachika ji mwanzoni au ja mwanzoni mwa majina hayo au maneno hayo. Kwa hivyo ni namna ya sita, namna ya sita ya kuunda neno au nomino kutoka katika hali ya ukubwa hadi udogo, hadi hali ya wastani hadi ukubwa. Kwa hivyo majina yanayoanza kwa mwa, majina yanayoanza kwa mwa hudondoshwa, hupachikwa ja ili kuunda ukubwa baada ya kudondosha mwa, baada ya kudondosha mwa. Majina hayo huanza kwa mwa. Tunadondosha mwa kisha tunapachika ja hapa ili kuunda ukubwa. Hapa tuna wastani, neno la kawaida, kisha tuna ukubwa. Wastani na ukubwa. Wacha nikupe mifano kadhaa mwanafunzi, ili uweze kutambua namna ya kubadilisha majina haya kutoka hali ya ukubwa ama hali ya wastani hadi ukubwa. Kwa mfano, neno tunalo hapa ni neno mwanamwali. Neno mwanamwali. Neno jingine Mwanamke. Aha, neno jingine hapa, neno mwananchi, kisha mwanariadha, mwananchi, mwananchi, kisha tuna mwanariadha, mwanariadha na kadhalika. Naomba ikumbukwe kwamba maneno haya jinsi nilivyodokeza hapo yanaanza kwa mwa, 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 mwa. Tunadondosha au tunaondoa mwa kuunda ukubwa baada ya kupachika ja. Kwa hivyo tukishadondosha mwa tutakuwa na jana jike. Najua ya kwamba tunapozungumzia jana jike pengine ni yule ambaye si hali ya kawaida tu, pengine ana uzani wa kupindukia, ni yule mkubwa zaidi ya kawaida. Kisha samahani, si mwanamke hapa, hii ni mwanamwali, jana jali, jana jali, jana jali, samahani. Kisha mwanamke iko sehemu ya pili hapa. Mwanamke tunakuwa ni jana jike, jana jike. Tunadondosha mwa, tunapachika ja. Mwananchi, jananchi, jananchi, mwananchi, jananchi. Kisha mwanariadha ikiwa ni sehemu ya nne au mfano wa nne, tunakuwa na jana riadha, jana riadha. Kwa hivyo mwanafunzi, hiyo ni namna ya sita ya kutambua au kuunda majina au nomino kutoka hali zao za kawaida hadi hali ya ukubwa. Ili kubadili majina katika hali ya udogo, tunapitia katika sehemu ya pili hapa. Sasa ni namna ya kubadilisha maneno katika hali ya udogo. Tumeshatambua namna ya kutambua kuunda katika hali ya ukubwa. Tukazungumzia jinsi ya kudondosha na kupachika g au jinsi ya kudondosha ki, cha na kupachika g kawaida. Tumezungumzia pia namna ya kudondosha pia u, ma na mwa, kisha tunapachika g. Na sasa nataka niweze kupitia jinsi ya kubadilisha sasa katika hali ya udogo. Na hapa mwanafunzi, nitakuomba uandamane nami vizuri sana, polepole ili tuweze kufuatana kwa pamoja. Naona angalau jumbe zinaanza kufika hapa. Jamaa mmoja anajiita hapa King Praiser anasema on KUTV Kenya Facebook, bro good work, thank you. Asante sana King Praiser. Tutaendelea kupatana jinsi zinazidi kuingia hapa. Haya mwanafunzi, ningependa kwa sababu ya muda naelekezwa kwamba muda wangu pia unayoyoma, ningependa nikuelekeze jinsi ya kubadilisha katika hali ya udogo. Hali ya udogo ni rahisi sana mwanafunzi, ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Ukishajua jinsi ya kubadilisha nomino kutoka hali ya wastani hadi ukubwa, kitu unachostahili kufanya ni kupachika tu ki mwanzoni mwa ukubwa wa nomino hiyo, kisha utakuwa na udogo. Mifano mitatu tu kwa sababu ya muda, kisha tutakuwa tunaendelea. Majina yanayo kwa hivyo ili kubadili katika hali ya udogo, ili kubadili nomino katika hali ya udogo, kwanza kabisa badilisha iwe katika hali ya ukubwa. Kwanza badilisha nomino iwe katika hali ya ukubwa, kisha Pachika ki mwanzoni ili kuunda udogo, ili kuunda udogo. Namaanisha nini? Tuna neno wastani, mtoto, ukubwa, kisha tuna udogo. Wastani ni kawaida, neno mtoto. Ukubwa tunalidondosha herufi ma, tunaweka toto. Kisha udogo, jinsi nimedokeza hapa ili uweze kuelewa, unapachika tu ki baada ya kuuliza kubadilisha katika hali ya ukubwa. Unapachika tu ki na unapata udogo wa neno. Kwa mfano mtoto tunaongeza tu ki na inakuwa toto, kitoto. Tumepata ukubwa. Neno ndovu, ukubwa ni dovu, udogo kidovu. Neno ndoo, ukubwa wake tunadondosha na, tunabaki na doo. Kisha udogo tunapachika ki ili kuunda udogo wa neno hilo. Ndoo, doo, kidoo. Ndovu, dovu, kidovu. Mtoto, toto, kitoto. Mwana, jana, kijana na kadhalika. Pengine mifano tu miwili ya mwisho hapa. Mifano tu miwili. Naarifiwa kwamba kuna swali ambalo limefika hapa. Sema watching from Nakuru, asante kwa mafunzo mema kutoka KUTV. Rudia tafadhali hapo kwa mwananchi. Asante sana. Anasema kwamba nirudie sehemu ya mwananchi, na kwa sababu yako nitarudi pale. Yule ambaye ameulizia jinsi ya kubadilisha hapa sehemu ya mwananchi, nataka unifuate tena kwa ufasaha. Nilisema ya kwamba maneno yanayoanza kwa mwa, nataka unielewe, maneno yanayoanza kwa mwa, ili tuweze kuunda ukubwa wa neno hilo kutoka hali yake ya kawaida ambayo ni wastani, tunaondoa mwa kisha tunapachika ja. Kwa hivyo mwananchi, tukishaondoa mwa tutapachika ja ili kuunda ukubwa, na ukubwa wake basi utakuwa jana nchi. Natumai ya kwamba tumepatana. Natumai ya kwamba yule aliyeelekeza swali lake amelielewa kwa ufasaha. Mwananchi tunadondosha mwa, tunapachika ja kuunda ukubwa jana nchi. Na iwapo unataka kuunda udogo, basi utakuwa unachukua tu ukubwa wake hapa jana nchi, unapachika ki, basi inakuwa ni kijana nchi. Hali murua sana. Na pengine jambo la mwisho mwanafunzi, nataka ukumbuke maneno au majina katika Kiswahili yakiwa katika hali ya ukubwa huchukua kiambishi ngeli lia, huchukua ngeli ya lia. Maneno katika hali ya ukubwa huchukua ngeli ya lia. Maneno yote katika hali ya udogo huchukua ngeli ya kivi. Na hata viambishi vya ngeli unapotunga sentensi, maneno hayo huchukua viambishi vya ngeli ya kivi. Acha mfano tu kidogo. Kwa mfano, jicho ni kawaida, ngeli ni kivi. Samahani, lia. Lakini ikiwa katika hali ya ukubwa pia ni lia. Pengine nichukue neno mtoto.
Mtoto, neno hili huwa katika ngeli ya awa. Mtoto, neno hili huwa katika ngeli ya awa. Kisha ukubwa wake ni toto. Ukubwa wa neno ni lia. Kisha udogo ki vi. Unapotunga sentensi hakikisha kwamba sentensi hiyo inachukua viambishi vya ngeli ya lia. Kwa mfano, kawaida ni mtoto huyu anasoma vizuri. Hapa toto hili linasoma vizuri, na hapa kitoto hiki kinasoma vizuri. Viambishi ambavyo vinachukuliwa katika hali ya udogo ni kivi, vya ngeli ya kivi, kisha ukubwa viambishi vinavyochukuliwa pale ni viambishi vya ngeli ya ki, li, ya. Natumai ya kwamba hapo kwa muhtasari tu mambo ambayo unastahili kukumbuka katika uundaji wa maneno katika hali ya ukubwa na udogo. Natumai ya kwamba mwanafunzi umeweza kuelimika vizuri. Jumbe zinapeperuka hapa. Mwingine anasema ya kwamba Sharon anasema nafurahia sana somo la leo kwa sababu hapo ndipo tulikuwa tumefika na mwalimu. Shukran. Bila shaka shule zikirejea, Sharon, utaweza kuendeleza masomo yako. Mwingine anasema thanks, I'm grateful, I'm learning more. Asante sana. Mwingine anasema I'm watching from Mombasa, nafurahia sana mafunzo yako. Shukran sana, endelea kutazama runinga ya KU ukiwa huko Mombasa. Na hapa kila siku ya juma au kila siku ya wiki tunahakikisha kwamba masomo yanaendelea. Shukran sana mwanafunzi na wote ambao wameshirikiana nami kuhakikisha kwamba mapeperusho ya Elimu Live yanafanikiwa. Kutoka kwangu sina mengi, ninaitwa Mwalimu Hezron. Kwaherini kutoka hapa KUTV.